Mamlaka ya usimamizi wa usafiri wa nchi kavu na majini SUMATRA imesema tayari imeshasajili magari yatakayotoa huduma ya usafirishaji wa abiria wakati wa kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka ili kupunguza adha ya usafiri kwa abiria. Kauli hiyo imetolewa na Mkurugenzi wa Barabara Johansen Kaatano alipozungumza na Azam News.
Wale ambao watakuwa na magari ambayo nafikiri wanaweza kuyatoa kwa ajili ya kupata vibali vya muda mfupi kwenda kwenye maeneo ambayo uzoefu unaonyesha kwamba inakuwa na uhitaji mkubwa. Na maeneo ya kuwa specific ni haya maeneo kuelekea Tanga, Kilimanjaro na Arusha mpaka Manyara. Kwa hiyo tumetoa matangazo na tulitoa vigezo. Kigezo cha kwanza ilikuwa ni gari liwe na uwezo kubeba abiria kuanzia 50 na kuendelea, na pia gari lazima liwe ni zima kwa maana lina uwezo wa kufanya safari. Tatu, gari liwe lifungwe kifaa cha kuratibu mwenendo wa safari, yani vehicle tracking system, inaitwa VTS au kingamuzi inaita madereva sasa hivi ndio sema. Lakini baada ya hapo sasa ndo anaweza kupata sifa la kupata hicho kibali. Kwa hiyo kibali inaweza kuwa cha wiki moja anapata au cha miezi 3 ambacho gharama zake kimoja ni shilingi 10,000, miezi 3 shilingi 32,000.